Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza vijana hapa kwa kutoa kaswida nzuri ambayo inaburudisha. Kaona kuanzia mwimbaji, waimbaji wote wengine, mpiga kinanda kule ndo hatari kabisa, ambao nimeona watu wengi wanaenda kutunza na kumpongeza. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnaofanya. Kwanza kilichonifariji kikubwa ni kuona vijana kama nyinyi mnafanya shughuli hii, kwa sababu wengi tunaacha asili yetu, tunaacha dini zetu, tunaacha mambo na kukimbilia mambo ya dunia. Lakini nyinyi pamoja na ujana bado mmejiweka pamoja na kuamua kufanya hili jambo. Kwa kweli ni kitu cha kupongezwa sana na wanastahili kupigiwa makofi kwa kazi hii wanaoifanya. Lakini kinachotakiwa sasa, msibaki na ujuzi huo wenyewe. Nimesikia kuna aliyekwenda Misri miaka miwili, kuna ujuzi mbalimbali hapa. Sasa na nyinyi ni kuchukua hawa watoto zetu hawa nao kuanza kuwafundisha ili generation na generation utaalamu huu unaendelea. Kwa hilo nilitaka nilizungumze hapa ili muweze kulitilia maanani. Kwenye taasisi hii ambayo ndio waandaaji wa shughuli yote kwa ujumla, taasisi hii niwapongeze sana. Mmeweza, kwa sababu kwa kipindi ambacho mmeanza toka 2005 mpaka leo, ni imani yangu kuna taasisi nyingi kama zenu zilianza na leo hazipo, zimekufa. Lakini mlianza 10, leo mko 20 na kitu. Naamini mmepiga hatua kubwa na mmeweza kupeleka mtu kusoma nje, si jambo dogo. Na changamoto zenu nimezisikiliza, za uhaba wa vifaa, haba wa jengo na kadhalika na kadhalika. Mimi binafsi yangu kama nilivyosema, nimekuja kwa niaba, lakini mimi binafsi yangu kwa niaba pia wananchi wangu wa Chamwino, kwa sababu ni mbunge wa jimbo la Chamwino, mimi nitawachangia mifuko ya simenti ili muweze kupata eneo. Diwani yupo hapa, ili muweze japo kuanza kunyanyua ofisi yenu wenyewe, na kwa sababu kuna viongozi hapa wa UVCCM wapo na wananijua pa kunipata, basi mtanidai hii ahadi kina Kilakala ili niweze kutoa mifuko ya simenti walau hata ikifika mifuko 100 yenye thamani ya shilingi milioni 1, naamini mna uwezo wa kuweza kuanza kufanya jambo. Lakini vile vile nitaenda kumwambia waziri wangu kwamba risala hii imesomwa hivi na yeye tuone anajipiga jeki wapi. Na hiyo mwezi wa 10 mkitualika tena tutakuja, ili tukifika kwenye risala hiyo ya mwezi wa 10 tukisikia ofisi imeanza kujengwa, basi unapata moyo na wewe wa kuweza kuendelea kutoa, au sio? Sasa hiyo milioni 1 mnaweza mkaamua isiwe simenti. Mimi nimesema simenti yenye thamani ya milioni 1, nisiwabane huko. Mnaweza mkawa mmepata jengo la kupanga ikawasaidia katika kodi ya kuanzia na kadhalika na kadhalika. Msije mkasema oh, sasa katupa, sasa tunaenda wapi? Kiwanja tunatoa wapi? Niona niiweke wazi kabisa. Kwanza kuzindua, basi mimi nitachukua za kutosha, hata boksi lililojaa mimi binafsi nitazilipia ili niweze kuzipeleka jimboni kwangu na mkoani kwangu kule Dodoma, na kazi yenu ndivyo mnavyojitangaza iweze kuendelea kufika huko. Na siku nyingine pia nikipata wasaa, basi nitawaalika hii burudani nzuri tunaoipata hapa, basi na Dodoma kule tuweze kuipata. Ndivyo mnavyokuza mabawa yenu. Hiyo ni ahadi yangu naitoa leo.